What's up my beautiful people, it's your boy Raymond here, na ukiniona mimi bwana, unajua umeiona michezo, na kwenye kuiona michezo bwana, hichi ni kipindi cha usajili, ni kipindi ambacho wanasema mama mkanye mwanao, na kwenye kumkanya mwanao hakikisha unamkanya vile haswa, kwa sababu kama usipomkanya anaweza kaibukia kwa jirani yako, na ndio kitu ambacho kinaenda kutokea hivi bwana. Kuna taarifa ambazo nimezipokea kutoka kwenye chanzo cha kuaminika mno mno, kinaniambia yule aliyekuwa furubeki wa upande wa kushoto wa timu A ameenda timu B. Timu A ni ipi? Timu B ni ipi? Tanzania tunajua bwana, wakubwa wetu wa soka hapa nchini Tanzania ni watu wawili, Simba na Yanga. Fullback wa kushoto Captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye alimaliza mkataba wake na klabu ya Simba. Kwa taarifa ambazo nimezipokea, ameshakubaliana kila kitu na wananchi, na siku si nyingi yeye atatambulishwa kuwa mchezaji wa klabu ya Yanga. Yanga wamefanikiwa kutimiza ndoto yao kumsajili Mohamed Hussein, kama ambavyo ulikuwa unasikia baadhi ya viongozi, kila mtu alikuwa akipata nafasi ya kumuongelea Mohamed Hussein, basi yeye alikuwa anamuongelea kwa sifa nyingi. Alianza Engineer Hersi Said akisema ni moja kati ya mafullback bora kabisa, akimsifia pamoja na Shomari Kapombe. Lakini pia hivi karibuni tumemsikia msemaji wa klabu hiyo Young Africans, yani Ali Shaban Kamwe, naye akiweza kutoa maua yake kwa mchezaji huyo. Lakini kama umekuwa ukifuatilia posti za Ali Shaban Kamwe ambaye yeye tunajua kifua chake bwana kompresa kwenye friji yake ni kama ina matatizo, ameanza kutizi akijaribu akiwa na mposti Mohamed Hussein, na hichi ndo kinaendelea kuanikiza kwamba inawezekana hizi taarifa ambazo nimezipokea kwamba Zimbwe atacheza ndani ya klabu ya Young Africans msimu ujao ni za kweli. Na hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Nixon Clement Kibabage ataondoka ndani ya klabu ya Young Africans, na upande wa kushoto ya Young Africans msimu unaokuja utakuwa ni wa watu wawili tu, nikiwa namzungumzia Zimbwe pamoja na Shadrack Isaka Boka. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment.